Yeah, huko bwana, baada ya msanii Rayvanny Chui kuvuta ndinga aina ya Rolls Royce bwana, tunafahamu kwamba Mr Pimbi ni miongoni mwa watu wa karibu sana wa Rayvanny Chui, tunaweza kusema kwamba ndo chawa wake wa karibu, ipo hivyo. Sasa bwana, baada ya Rayvanny Chui kuposti bwana, kuonesha kwamba tayari ameshanunua gari aina ya Rolls Royce, Mr Pimbi bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka dongo kubwa sana kuelekea kwa Diamondplatnumz pamoja na Harmonize bana. Mr Pimbi ameweza kuandika hichi: Makonde, una kitu kikubwa sana cha kujifunza kutokea kwa Rayvanny Chui, kwani ndinga aliyovuta ni sawa na gari zako zote ambazo namiliki bwana hapo Konde Village, na kusema pia Nasib Abdul Diamondplatnumz, hacha kuona wivu, haya ni maendeleo, kijana anazidi kupiga hatua, endeleeni kujaza kwenye arena huku watu wanafanya maendeleo yao binafsi. Huyo ni Mr Pimbi ameweza kuandika hivyo kupitia pale kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kile ambacho ameweza kukifanya Rayvanny Chui baada ya kuvuta ama kununua ndinga mpila heavy kabisa expensive car, gari aina ya Rolls Royce. Tayari ameconfirm yeye mwenyewe kupitia kwenye peji yake ya Instagram. Sasa huyo ni Mr Pimbi. Imekuwa hii ni tamaduni ya kawaida sana kwa mtu kumsifia mtu ambaye anampenda. Tunafahamu kwamba yeye Mwijaku yuko side ya Harmonize, lakini pia kwa Baba Levo yuko upande wa Diamondplatnumz. Lakini unapomzungumzia Mr Pimbi ni miongoni mwa watu wa karibu sana na msanii Rayvanny Chui. Kwa hiyo Mr Pimbi ameweza kuweka ujumbe dedicate kuelekea kwa Tembo Harmonize pamoja na Simba Diamondplatnumz Dangote, mtoto wa Tandale, kwa hichi ambacho ameweza kukifanya Rayvanny Chui. Okay, kwenye session ya comment mwanafimu leo unaweza kuweka comment yako kuhusiana na ujumbe huu ambao ameweza kuweka Mr Pimbi kuelekea kwa Diamondplatnumz pamoja na Harmonize. Okay, weka ujumbe wako. Hii ni Fim Online, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa habari zaidi za kiburudani. Mimi naitwa Dimswati, paka pale baadaye. Bye bye.